Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
You're welcome back kupitia Dundee TV kwa ajili ya kuweza kufahamu information zote zinazohusiana na issue za burudani. Sasa tayari Wasafi Festival 2020 naweza kusema kwamba ile kauli mbiu ambayo itatumika Diamond Platnumz tayari ameshakwisha kuweza kuiweka wazi, na mwaka jana ama Wasafi Festival ya 2019 ilikuwa ni balaa zito, ndo kauli mbiu ama ndo kitu ambacho walikuwa wanakitumia kuweza kuipromote Wasafi Festival kwa mwaka jana, na zungumzia 2019. Sasa unafahamu toka ambavyo walivyoiasisi Wasafi Festival kwa mara ya kwanza kabisa ilikuwa ni mwaka 2018, na mwaka jana ilikuwa ni Wasafi Festival nyingine ya pili, na hii 2020 ni Wasafi Festival ya tatu toka ambavyo tamasha hilo lilivyoanzishwa ama tangu ambavyo Diamond Platnumz alivyofikiria kwamba jamani, naweza kutengeneza festival alafu nikawavuta wasanii wengine kibao wakatoa burudani na watu wakaenjoy. Ni mwaka wa tatu inafanyika mfululizo. Sasa nitakufahamisha hapa pia kuhusiana na vitu vingine vizuri na vikubwa ambavyo pia vitafanyika kwenye Wasafi Festival ya mwaka huu 2020. You already know. Karibu sana, kama hujajiunga kwa kusubscribe basi nikukumbushe uweze kufanya hivyo ili taarifa hizi na nyingine nyingi ziendelee kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Big respect kwa wote ambao wenyewe tayari ni sehemu ya Dundee TV, maanake ni kwamba tayari walishakwisha kusubscribe na wanaendelea kuweza kufikiwa nazo hizi kwa urahisi zaidi na ukaribu popote pale ambapo utakuwepo. As usual, mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever, and I'm good. How you doing? Sawa, sasa Diamond Platnumz ameweka wazi kuhusiana na kauli mbiu, naweza kusema hivyo, ambayo itatumika kwa mwaka huu 2020 kwenye tamasha kubwa la burudani ambalo nimekwambia toka ambavyo imeasisiwa Wasafi Festival kwa mara ya kwanza ilifanyika mwaka 2018 na mwaka jana 2019 ilifanyika tena kama kawaida, na mwaka huu 2020 Wasafi Festival tena kwenye mkoa ambao wewe utakuwa unapatikana ama sehemu ambayo upo, basi watakufikia watu kwa ajili ya kuweza kutibu kiu ya burudani yako. Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter ameweka rasmi kuhusiana na kauli mbiu ambayo itatumika mwaka huu ama ambacho atakitumia mwaka huu kwa ajili ya kuweza kuchagiza. Kama ambavyo nimekwambia mwaka jana ilikuwa ni balaa zito ndo ambayo waliitumia ama ndo kitu ambacho kilikuwa kinatumika hata kwenye matangazo, kwa maana ya yale ambayo yalikuwa yanatengenezwa kwa ajili ya kuweza kupromote Wasafi Festival, tulikuwa tunaisikia hiyo balaa zito ilikuwa ikipigwa humo ndani kwa mwaka jana. Sasa mwaka huu Wasafi Festival kama kawaida ama itakuwepo na itapita baadhi ya mikoa kama ambavyo tumezoea kuona ama kila ambacho pia tulikiona kwa misimu miwili iliyopita, kwa maana ya msimu wa 2018 lakini pia msimu wa 2019, msimu mpya huu hapa ni 2020. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter ameweka wazi ama rasmi kauli mbiu ya Wasafi Festival mwaka huu 2020, ama niseme kwamba Wasafi Festival itakavyoitwa kwa mwaka huu 2020 ni Wasafi Karantini Festival 2020, ndivyo ambavyo itaitwa Wasafi Karantini Festival 2020. Na Diamond Platnumz ameweka wazi kuhusiana na hilo kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter as I told you, na Wasafi pia TV kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram wameichukua hiyo tweet na wameiposti kupitia kwenye page yao na wameandika kutoka kwenye ukurasa wa Twitter wa Diamond Platnumz, alafu akaandika star wa muziki wa Bongo Flava na bosi wa lebo ya WCB Diamond Platnumz ametangaza ujio wa Wasafi Karantini Festival 2020. Simba ametoa taarifa hiyo kupitia mtandao wa Twitter bila ya kuweka wazi au kutoa taarifa zaidi kuhusiana na tamasha hilo.
na kaa karibu na ukurasa huu kwa taarifa zaidi. Ni Wasafi TV kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram, ndivyo ambavyo wameandika, alafu akamalizia hashtag Wasafi Quarantine Festival 2020. Hivyo ndivyo ambavyo inasomeka. Kwa hiyo imewekwa wazi tayari kwamba mwaka huu itakuwa ni Wasafi Quarantine Festival 2020. Ndivyo ambavyo ameamua kuweza kuiita hivyo, na nafikiri inawezekana idea imekuja baada ya hili janga ambalo lipo kwa sasa hivi, kwa maana ya corona ambayo ni janga la dunia, naweza kusema hivyo, na watu pia wameendelea kuweza kuchukua tahadhari ya hali ya juu sana kwa ajili ya kuweza kujikinga na ugonjwa huo. Na pia nafikiri idea inawezekana pia imekuja kwa Diamond Platnumz pia, kwa sababu pia ni kati ya msanii ambaye alikaa karantini pia, ama alifikia karantini wakati unakumbuka alivyohairisha zile show zake ambazo alikuwa anaenda kuzifanya kule barani Ulaya. Alivyorudi Bongo ilibidi aweze kujitenga na kukaa siku 14. Kwa hiyo alikuwa karantini na maisha yalikuwa yanaendelea kule, ama kila kitu kilikuwa kinaendelea kule kama kawaida. Na baadaye siku 14 zilivyomalizika tuliweza kumwona akirudi tena uraiani na kuendelea pia na maisha mengine ya kawaida. Hiyo ni mbili, lakini tatu ni kwa sababu pia inawezekana ya wimbo ambao ameuachia, ambao wapo wasanii wengine ama inajumuisha pia wasanii wengine kutoka kwenye lebo hiyo ambayo wameshirikiana kwa pamoja kwenye wimbo huo mpya ambao umetrend, naweza kusema hivyo, ama ni trending sasa hivi, na kila mtu anacheza ama anaonekana kuweza kuicheza hiyo track ambayo Diamond Platnumz pamoja na wasanii wa Wasafi ambao wameweza kushirikiana. Inafahamika kama Quarantine ama Karantini kama ambavyo tunaifahamu. Ni wimbo ambao umeachiwa siku chache sana zimepita, kama siku tatu hivi. Diamond Platnumz ameshirikishwa ama Wasafi wamemshirikisha Diamond Platnumz, alafu Vanny Boy namzungumzia Rayvanny, lakini pia yuko Mbosso, alafu yuko Lava Lava, lakini yuko Queen Darleen, alafu yuko Zuchu kwenye hiyo kazi ama kwenye huo wimbo ambao mpaka sasa hivi tayari umeshakwisha kutazamwa na watu milioni 2 kupitia kwenye mtandao wa YouTube toka ambavyo uliweza kuachiwa siku tatu ambavyo zimepita ama 4 hivi, toka ambapo wimbo huo uliweza kuachiwa. Kwa hiyo hivyo ni vitu vitatu ambavyo naweza kusema kwamba vimeleta idea ya Wasafi Festival kwa mwaka huu 2020. Ndio maana ameamua kuweza kuita Wasafi Karantini Festival 2020. Kwa hiyo vingine ama taarifa kuhusiana na Wasafi Festival 2020 na mengine mengi nafikiri tutaendelea kuweza kufuatilia pia, alafu nitakuwa nakufahamisha hapa, lakini hiyo ni taarifa ya awali kabisa ambayo nimekufahamisha uweze kufahamu kabisa kwamba mwaka huu tutaendaje ama itakuwaje kikarantini zaidi, ndivyo ambavyo itakuwa. Na wakati huo pia unaendelea kuweza kuitazama ama kuifuatilia kazi hiyo mpya ya Wasafi na izungumzia karantini. Lakini pia Wasafi Festival ya mwaka huu pia huenda ikawa ni ya tofauti sana, kwa sababu pia ya usajili ambao waliweza kufanya Wasafi Radio ama Wasafi niseme Company Limited kwa jumla kwenye media kule, lakini kwa maana ya ujio wa Lil Ommy pamoja na Amigel kwenye The Switch. Kwa hiyo huenda mwaka huu ikawa Wasafi Festival pia ya tofauti na zile ambazo tuliweza kuziona ama ambazo zimepita, nazungumzia misimu miwili iliyopita. Kwa hiyo mwaka huu 2020 mageuzi tena kama kawaida, ama watu watapewa ile ladha ya burudani, lakini kwa kuzingatia tahadhari. Nafikiri itakuwa hivyo kwa sababu kama janga hili bado litakuwepo ama mambo yatakuwa hayajakaa vizuri, maana yake itakuwa ni hivyo, ndio maana imekuwa hivyo. Kwa hiyo for more details na mambo mengine mazuri kuhusiana na Wasafi Festival, mimi nitakama up nazo hapa, alafu nitakufahamisha na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu ni kipi ambacho kitakuwa kinaendelea. Mtazamo wako ni upi? Unakubaliana na idea ya Diamond Platnumz kuweza kuipa Wasafi Festival ya mwaka huu kwamba Wasafi Karantini Festival 2020. Au mtazamo wako ni upi? Una maoni gani juu ya hili? Yaandike, mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi. Lakini pia nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapa Dan D TV ili wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na information zote ambazo zinahusisha masuala yote ya burudani, si ndio? Au kuna kingine? Kingine sawa, unaweza kunifollow na kunimention kwenye Twitter pamoja na Instagram pekee. Mimi natumia jina moja tu la Realboy Eva, yani ni REALBOYEVA. Eva ya Kiswahili itakuwa ni fresh na itakuwa ni mpango mzima. Mimi najua 900 itaniletea buku,